Asante sana, nashukuru ndugu watangazaji. Kwanza niwapongeze nyinyi binafsi kwa moyo wa dhati kabisa kuona kwamba hivi vitu ni muhimu, na kweli ni muhimu kwa sababu ni vitu ambavyo niseme kwamba labda hii sensa ya watu na makazi iko rasmi, niseme kwamba ipo rasmi na nyanja zote tunastahiki kuhamasisha. Lakini kwa upande wa wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, niseme kwamba nimefarajika sana kwa sababu katika watu wote ambao mara hii wamechukua nafasi kubwa ya kuhamasisha sensa hii basi ni wanamichezo pamoja na wasanii. Kwa hiyo niwapongeze sana, lakini pia niwapongeze na nyinyi wanahabari kufuatilia hizi habari kila ambapo mnasikia kama kuna matukio tofauti tofauti yanayohamasisha sensa ya watu na makazi, mmeona muipe kipaumbele. Kwa hiyo kwanza na nyinyi hongereni sana. Lakini tujue tu kwamba sensa ya watu na makazi ni moja kati ya mafanikio makubwa katika nchi yetu, kwa sababu tunapohesabiwa tukajulikana idadi zetu, mimi na imani kwamba hata haya mambo ya kuendesha maendeleo kwa upande wa viongozi wetu inakuwa ni rahisi sana. Lakini pia huduma, niseme kwa upande wa huduma pia tunaweza tukapata huduma kwa njia rahisi sana, kwa sababu wakijulikana kwamba wanafunzi ni wangapi katika maskuli, inajulikana kwamba vijengo vyumba vingapi vya kusomea kwa wanafunzi. Kwa hiyo hili jambo ni kubwa sana na limeleta faraja sana, na nina imani kwamba sensa zote zilizofanyika, basi sensa hii imeleta hamasa kubwa zaidi kwa watazamaji, washangiliaji, lakini pia vijana ambao ndio asilimia kubwa ya nchi yetu. Kwa hiyo niseme kwamba sensa ya watu na makazi imepokewa vizuri, na niwapongeze sana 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 waandaaji wa bonanza hili la leo. Niwapongeze sana kamishna mafunzo, kafanya kazi moja kubwa sana ya kuona kwamba nao wana umuhimu wa kuhamasisha sensa ya watu na makazi. Na kama tunavyojua vitu kama hivi ukivileta kwenye mambo ya michezo, ukivileta kwenye sanaa, unapata masi kubwa ya watu kuona kwamba hichi kitu ni muhimu, kwa sababu unatoa hamasa kwa wote, lakini ile elimu inafikiwa kwa urahisi zaidi. Na imani kwamba kuna watu ambao wameona kwamba mie sitaki kuhesabiwa, lakini akiona matukio haya yanavyokwenda na jinsi gani ambavyo watu wamehamasisha, basi na imani kwamba yeye atakuwa wa kwanza kuandikisha, lakini pia anaweza kaishauri na familia yake kuandikisha ili tujulikane idadi yetu. Kwa hiyo nipongeze sana kitu hichi ambacho wamekifanya watu wa mafunzo hapa leo, lakini niseme kwamba kwa wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, tutaendelea kutoa mashirikiano ya juu kabisa kwa hichi ambacho wamekifanya, kwa sababu wamegusa swala la michezo.